Nilipokuwa niko high school ni kwamba pale anapokuja dai ambaye ni kijana, ile approach inakuwa ni tofauti, si kama akija mtu ambaye ni mtu mzima.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tukasema why don't we come up with something ambayo tutamuattract yule kijana ambaye ni kijana mwenzetu, akiona ni kijana kama yeye ndo anayezungumza naye, yeye ndo anajaribu kumvuta katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka itakuwa ina athari katika maisha yake.
Ndio, ndio. Ndio. Cool.
Tayib,
96% of youth between 14 years and above wanatumia social media katika ulimwengu mzima.
subhanallah,
WHO 96%.
hiyo ni international, sio?
Yasikitisha bro. International, ulimwengu mzima, WHO hiyo.
Mashallah.
Na bro, business aside, mental health issue kubwa katika community right now. It's something ambayo wazazi wetu wa kitambo ukiwauliza sahii ambao wameishi kitambo maisha yao, there was nothing like mental health, sijui depression. Bro, mtoto akiumwa na kichwa tu akwambia yuko depressed sahii. Social media imekuja. Kijana akiangalia social media influencer ambayo yuko kwenye TikTok, kwenye Instagram, life yake ambayo anaiperceive kwenye screen very different from what yeye mwenyewe anaishi. Ushaona?
Sasa ambaye ni mtoto kama wanavyosema wenyewe wa .com, lakini wa siku hizi wanaitwa wa 5G. Sijui kama Swahili kuna kubwa zaidi ya hapo. Hakuna, sio?
6G, hakuna 6G.
Hakuna 6G inshallah. Kwa hivyo itakuja hiyo.
Utatengeneza software.
Almuhim ni kwamba wazazi pengine, na mimi ni mmoja wao.
Na mimi pia.
Naam, kwa hivyo sisi pengine hatutaki kujiboresha katika kuangalia asalibu na njia mpya za kumlea yule mtoto.
Naam. Ziloku. Naam.
Na insha Allahu taala through hizi podcast tuna nia kubwa sana kutackle such issues. Tulete watu ambao ni professionals, madaktari, walimu, psychologists, ili waje watuangazie mambo kama haya na vipi tutaweza kutackle vitu kama hivi inshallah.
Ndio. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Ahbabi fillah, karibuni kwa Deen at Work. Walillahi alhamd. Wengi wenu wamepata kuiona reel ambayo imekuwa ikisambaa kuhusiana na programu yetu ya podcast. Wengi wakatuuliza, kwa nini mumekuja na program kama hii? Ni nani ndo watakuwa wageni katika program kama hii? Na ni yapi yatakayozungumzwa katika program kama hii? Ndio maana katika episode yetu ya kwanza niko naye ndugu yangu, sura yake singeni kwa wale ambao wanatutazama, ndugu yangu Alakh Ibrahim Mashjari. Karibu sana bro.
Jazakallah khair Alakh Ahmad, barakallah fik. Hilo neno la ngeni tu ndo kidogo limenitatiza. Ni Swahili sanifu au
Hiyo ni Kiswahili sanifu.
mashallah? Hiyo ni rawahu wala bin wala nadhani.
Ukifanya fanya aswa, kumbe mtambua uko vizuri.
Mashallah, ahsant.
Sasa akhui,
Naam akhui.
program kama hii ni lazima tu introduce kwa wale ambao wanatutazama. Lakini kabla tujaingia khas kwenye program kama hii, lazima kwanza tu introduce organization ya Pious Path Projects. Kunao ambao wanatutazama wanaitambua project yetu hii na organization yetu hii, lakini kuna wengine hawatutambui. So kama vile Arsenali tunajua ilianza vipi na sasa sisi ni mabingwa wa Champions wa England.
Tayib.
Ningependa tu utu take back, turegeshe nyuma. Mlikuwa takriban miaka 18, 20, vijana 21. Ni jambo gani ambalo liliwahamasisha nyinyi kuanzisha Pious Path Projects? Lazima kulikuwa na sparkle fulani bro.
Jazakallah khair. Swali zuri Alakh Ahmad. Bismillah rahman rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwa wale ambao pengine ni mara yao ya kwanza kuona au kusikia kuhusu Pious Path Projects, wallahi nakumbuka subhanallah miaka 2015 2016 tulipoamua pengine kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuona kwamba kuna fitna nyingi zinazowazunguka vijana, na pia ikawa miongoni mwa mambo ambayo ilinimotisha mimi kwa hakika nilipokuwa niko high school ni kwamba pale anapokuja dai ambaye ni kijana, ile approach inakuwa ni tofauti, si kama akija mtu ambaye ni mtu mzima.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo tukasema why don't we come up with something ambayo tutamuattract yule kijana ambaye ni kijana mwenzetu, akiona ni kijana kama yeye ndo anayezungumza naye, yeye ndo anajaribu kumvuta katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Bila shaka itakuwa ina athari katika maisha yake.
Ndio, ndio. Ndio. Naam.
So nakumbuka, subhanallah, nikiwa mimi na Alakh Fathi tulikuwa tukifanya kazi mahali, tumekaa katika ofisi.
Ndio.
So ikaja ile motisha, why don't we do something? At the same time, katika fikra yangu ni kwamba we leave a legacy.
Kabisa.
Fa subhanallah, tulikuwa na Alakh Bassam pia katika nadhani group ya Instagram. Yeye ndo ameifungua, na pengine tukimpata Bassam atakuja kueleza pia story yake siku moja inshallah. Fa tukasema, why don't we do something hapa Mombasa, tuangalie njia gani we can attract the youth. So tukasema media is the best way. Bassam ikawa namjua Alakh Abdurrahman Faqih. So katika our first meeting, nakumbuka tulikuwa ni sisi wanne. So tulikaa, kama sijakosea, ilikuwa ni Cafe Arabica ilipokuwa iko pale opposite Pandia.
Ndio.
Pale ndo ilikuwa ni meeting yetu ya kwanza. Jina tuliochagua ilikuwa ni Brothers for Others. Na kwa hakika jina lilikuwa ni zuri, but kwa sababu moja au nyingine ikaja kwamba ilitubidi tubadilishe ile jina, so tukaja na Pious Path Projects. Pole pole tukaanza kuongeza brothers ambao tuliwaona kwamba tunalingana kifikra, kimanhaj, kimsimamo, na kijana ambaye pengine ye pia ana moyo ule ule wa kumwongoza kijana mwenzake.
Ndio.
So Pious Path Projects, na kwa hakika napenda pia kutaja bilmunasaba kwamba hili jina si kuwa tunajipatia tazkia. Watu wengi wanadhani hivyo.
Ushajipatia tazkia.
Aiwa, la wallah, hii ni tu kwamba ni twataraji from whatever we do, projects ambazo tunazifanya, hasa Mungu akaitilia baraka na taufiq, ikawa ni sababu ya kumwongoza yule kijana.
The project.
So ni projects ambayo twataraji kwa taufiki ya Allah iwe ni yani path ambayo itamuongoza yule kijana. Naam.
Sasa kuja kwa projects, wajua nishakaa chini bro, nikafikiria hizi projects ilikuwaje kuwaje mpaka mkaja nazo?
Naam.
Because kuna msemo wasema thinking out of the box. Ushaona? Sisi projects zetu ambazo tunazozitambua ni kujenga visima. Hizi ndo yani vitu vya kawaida katika community zetu, kutembelea mayatima. Kuna some projects which are very unique. Na ningependa pia utaje maybe ni projects gani ambazo pia Pious Path wanafanya kabla sijakuja kwa hilo swali langu hilo la pili.
Pengine kabla ya hapo nikuulize, naona kuna makata zina trend katika nadhani TikTok. Kuna kijana mmoja waulizwa kwa Kiarabu neno fulani yaitwaje kwa Kiarabu. Sasa hebu niambie, thinking out of the box Kiarabu yaitwaje hiyo?
No. Mzee, anichora mjomba huyu.
Barakallahu fik, it's okay. Tayib.
Lakini ngoja, hebu tufundishe bro, tunaweza tukaulizwa.
La, ni swali kwa lako ile, madamu umeshindwa tutamuuliza muhusika inshallah.
Na mimi nataka correction bro.
Tutamtafuta muhusika tumuulize inshallah.
Bro, Wajua wewe ushanichora. Mimi nikitoka hapa Suhail ataniuliza. Ama naweza patikana na yule jamaa kataa kama wewe si Muislamu.
Tutamtafuta yule mwenyewe ambaye wahusika inshallah.
Naam. So what are the projects bro?
Tayib. Naweza kusema kwamba tulianza na project ambazo za kwenda mashuleni, school visits, na alhamdulillah imeleta natija. Huyu akhi ulimtaja Suhail ni katika matunda ambayo tumeipata katika school visits.
Suhail
Hivi sasa yeye ndo mashallah ametudesignia website, ndo anatufanyia program zetu, yeye ndo tech lead.
Oh, mashallah.
Na tulimpata katika school visits.
Allahumma barik.
Alikuwa bado kijana mdogo, hata nakumbuka alikuwa ameweka mpaka handkerchief hapa ili ajifutie makamasi kidogo. Tayib. Alhasil ni kwamba school visits, conferences za youth, vile vile youth camp, vile vile sala workshop ambayo tunafundisha vijana how to perform wudhu na sala kulingana na mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile tuka introduce Umra youth trip. Nadhani hiyo naam, it's amazing, alhamdulillah.
Amazing project, amazing project. Hiyo ni podcast yake on its own.
Inshallah tutaizungumza biidhnillah taala.
Naam. Sasa kwa ufupi bro, wajua umezitaja kwa haraka haraka, hii inahitaji time yake.
Naam.
But out of all these projects, which project hapo imekuwa affect wewe zaidi kama Ibrahim?
Mimi naweza kusema kwa haraka maybe ni two projects. First of all ni Salah workshop. Nakumbuka katika video ambayo pia naomba, yani natoa mwito kwa wanaotazama waende katika YouTube channel yetu waangalie the project that we do. Kuna Salah workshop moja tulifanya, nakumbuka ilikuwa ni Kuba Muslim School. It was very well documented. Sasa ile video tulipresent kwa wazazi siku ya mwisho. So pale nilipokuwa nikitizama ile video na kuona wale vijana, the number of wale kids tuliwafundisha how to perform wudhu and salah, Basi liniathiri sana kwa hakika, kwa sababu subhanallah, kijana atainukia mpaka kufa kwake yeye atakuwa akisali. So ikiwa sisi ndo sababu ya kumwongoza akajua hapa ndo anafaa kufanya, pengine ni sunna, hapa ni lazima, rukn fulani lazima, akajua Suratul Fatiha kupitia sisi, ni malipo mangapi tunayapata. Kwa hivyo Sala Workshop at the same time naweza kusema pia Umra Youth Trip, kwa sababu ya namna vijana wanavyoathirika wanapokuwa katika maeneo kama yale. Kijana akija kuona kwamba hapa ndipo alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa ndipo alipozikwa shuhada Uhud, watu waliopigana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapa ndipo wale masahaba ambao walikhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jabal Rumat, ukawazungumzia wale vijana, yani hatari ya kuenda kinyume na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maamrisho ya Mtume alaihi salatu wasallam. So inakuwa ina impact yani kubwa sana kwa hakika.
Naam. Wallahi umetaja hizo projects. Mimi kusema la kweli najua this is a funny story ya kueleza jambo ambalo limenigusa katika Pious Path. Okay, projects zinagusa, but there's a situation ambao siwezi sahau bro. Kila siku nikikaa nacheka, lakini at the same time
Si ya Bilal ile kutafuta
kutafuta ihram.
La, alikosea akachukua ihram ndogo maskini.
Akachukua ihram ndogo.
Naam.
Ile issue ilitutokezea tukaenda Utange. Wallahi bro, hiyo siwezi sahau. Kina Suhail hiyo hamujaipata. Kuna siku bana tulipigiwa simu na mama yetu, Allah mhifadhi amuweke. Tulikwenda for the first time kwa orphanage yake kwa Utange. Basi tuka visit, mashallah, she had a very good plan, massive area pale, alikuwa anataka kufanya kubuild wakf na nini. Basi after kama 2 months hivi mama akatupigia simu. Ambia bana, vijana wangu, hii ardhi kidogo kuna watu wamechukua, wame encroach, ama tunaita vipi kizungu hiyo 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 hiyo.
Hiyo hiyo. Haiko mbali.
Wameingia kwenye, haiko mbali. Wameingia kwenye ardhi yangu, kwa hivyo nataka usaidizi. Basi tukaenda mbio, maskini akatutumia zile video, tukawa tumegusa, ikatuathiri sana.
Ikatuathiri
Ushaona? Basi tukasema vile roho zetu ziko strong, wacha twende kwa umama Utange na watu wa county na team yetu. Alhasil ilivyoamuliwa kwenye WhatsApp hiyo kwenye group yetu, mimi nilivyoiona ile tuenda kwa Utange, nikamwambia jamaa huku ni noma, huku sehemu mambo ya ardhi huku si mchezo. Kwa hivyo kuna brother mmoja tu Jamal, anajua area zile, wacha nimchukue twende na yeye. Basi tukafunga safari, jamaa akatupitia asubuhi mapema hapo, tukafika paka Utange. Tukifika Utange pale watu wa county wakafika, sisi kwa viti fresh bro, tukakaa vizuri. Basi wale watu wa county wako hapo, yule mtu wa county alikuwa sijui wale jamaa walikuwa na fundi wao, watu wa county wakaonesha, hebu nendeni kafungue zile sehemu ambazo wale wame encroach kwenye ardhi. Basi kwa mbali nikaona kwenye nyumba fulani kuna mamadha wapiga simu. Kasema hii blunder hii, lakini kasema acha tutawaka. Dakika 2-3 mzee, vibodaboda kama visaba vinane kwenda paka 10, na vijana kama watatu watatu kila bodaboda na mapanga Sheikh. Wallahi bro, kama watatu Sheikh, yani takriban 25 vijana watemi mzee, wajomba wako top. Jamaa washavuta bangi, walokula bugizi, washuka na mapanga, wanatuzunguka. Yani najua khalas. Uzuri yule mmoja wao ambao ndo leader akishuka kama una Jamal ambao tulikuwa tukwenda na yeye. We stop stop stop, huyu mtu wangu, huyu jamaa. Do tukifanya hivi. Sasa katika hiyo situation yote waweza ukaimagine vipi tulikuwa. Nikimwangalia ndugu yangu mmoja alikuwa amemakinika, ametulia, Faruk. Nasema huyu jamaa hata hana hofu, mashallah yuko vizuri. Baadaye namwambia Faruk, yani kitu gani kilichokufanya wewe kikakuondoa hofu kwenye? Ananiambia bro, mimi nilikuwa najua wale vijana wamekuja kutusupport sisi, kumbe wako wake. So wallahi that situation ikaniingia kwenye akili, nikasema anything kwenye da'wa you need to be ready. Ushaona?
Hii ni katika Ni kuwa katika na subra katika da'wa.
Kwa chochote Sheikh.
Hii ni lazima.
Lakini yule madha alituletea salamu twende tena, tukwenda tena. Alhasil, coming to our program ya podcast.
Tutapanga inshallah.
All the projects tumezitaja. Seminars, Umrah, Salah workshop and everything. Why Pious Path Projects wakaja na podcast as a new program, kuinvest kwenye studio, lights, camera and everything?
Swali zuri, barakallah fik. Naweza kusema kwa haraka kwamba so long as we are targeting the youth, na pia waweza kukubali Alakh Ahmed kwamba sahihi wasila ambao unatumika pakubwa sana ni social media.
Hivi sasa rate ya social media iko juu sana kwa watumiaji. Kwa hivyo ikiwa tuna any information.
Talking about rate, sorry.
Naam.
Statistic hiyo nimeitafuta kwa ajili yako.
Tayeb.
96% of youth between 14 years and above wanatumia social media katika ulimwengu mzima.
Subhanallah.
WHO 96%.
Hiyo ni international, sio?
Inasikitisha bro. International, ulimwengu mzima.
Mashallah.
WHO hiyo inashtua. Ehe.
Tayib, so nilikuwa nasema kwamba hii ndo wasila ambayo inatumika katika da'wa kwa sasa. Manake ukiangalia wale wanaotumia social media ni watu wengi sana kama walivyoeleza, na kama tunavyoelewa kwamba yani katika dini yetu Allah subhanahu wa ta'ala alituamrisha ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kwa hivyo tuamini kwamba hii wasila ambayo tunaitumia podcast, hii ni wasila kama vile wasailu da'wa ambayo hukumu yake ni ijtihadia kama walivyoeleza ulama, Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala, Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahullah ta'ala, na ulama wingi wameeleza kwamba hukumu ya wasailu da'wa ni ijtihadia, kama vile hii mic ambayo tunaitumia au pengine wasail ambayo tunatumia, pengine social media, zote hizo ni wasail.
Ndio. Naam. Naam.
So we can use them katika kufikisha ile da'wa. Ile da'wa yenyewe ni kwamba ile da'wa yenyewe inafaa iwe tawqifia, ile manhaji ya ile da'wa. Kwa hivyo ni lazima iwe chini ya Al-Quran wa Sunna kama tunavyoelewa kwa fahamu ya wema waliotangulia.
Waliotangulia, naam.
Na Sheikh Al-Qahtani, yule mtunzi wa kitabu cha Hisnul Muslim, ana kitabu kizuri sana amekieleza namna maduat wanavyotakiwa yani kuwa karibu na hizi wasailu da'wa.
Okay.
Yani ameeleza kwa mapana na marefu, lillahi alhamd, kutayib takriban safha 100 na kizuri sana. Kwa hivyo wasailu da'wa ni nyingi. Kama unavyoelewa hii podcast kwa sasa ni katika njia ambayo imetrend kwa vijana, kwa watu wazima, katika kufikisha ile information.
Katika mujtama, sawa.
Kama walivyoeleza, theme ya hii podcast ni Deen at Work. Pengine kwa nini tumechagua Deen at Work?
Why? That was the next question. Why Deen at Work?
Tayib, nimekutangulia katika hili. Basi uliza, tafadhali.
Why Deen at Work? Bro.
Tayib. Deen at Work maana yake ni kwamba okay, naweza kusema kwamba our target sio vijana 100%.
Naam.
Inshallah itakuja themes ambazo ni tofauti, tuta target vijana.
Yeah.
But Deen at Work tumependelea kidogo kufikisha information za muhimu kwa jamii ya Kiislamu.
Yes.
So tutakuwa na different personalities, watu ambao watakuja kueleza hata kiupande wa biashara. Kijana tutamtarget hapo, by the way. Kijana atakuwa amekuwa targeted kwa upande wa pengine kumpatia fikra namna kujianzisha kimaisha. Pengine kama unavyoelewa sasa
Warukia swali la mwisho hilo na kuwahi sasa. Aha.
it's okay. Fa vijana tutawapata huko kwa upande wa kuwapatia fikra how pengine kuanza biashara, biashara gani, pengine kuna biashara fulani hawajazifikiria, maybe through our podcast tutawapa hizo fikra.
Naam. Ndio. Naam.
Vile vile jamii kwa jumla ni kwamba tutawatarget upande wa kufikishia information, na insha Allah taala according to whatever tumepanga kwa tawfiq ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni podcast ya kipekee biidhnillahi taala.
Kabisa, biidhnillah. Naam, nimesema umenitangulia kwa hilo swali. The next question ilikuwa nakuuliza challenge ambazo twahisi zitakuwa tutazishughulikia katika podcast kama hii, na umetaja kuhusiana na masaili ya business.
Naam.
Bro, nimeona recently kuna jambo limekithiri sana kwa community na social media, forex. Juzi nazungumza na brother, my young brother Ayman, ameniambia ana rafiki yake 22 23 year old amepigwa milioni 20 bro.
Si yeye lakini Ayman.
La, zitoe wapi bro?
Maanake unajua hiyo ni hikma ametumia katika kuuliza swali.
Ah bro, angezitoa.
Ulama wanasema wanapouliza swali na pengine swali lenyewe ni hasas, pengine ina aibu fulani, usiseme kwamba bana mimi ndo nimefanyika hivyo, je yafaa au la? La, sema bana mimi na rafiki yangu. Kwa hivyo tutamuuliza inshallah Ayman.
Hawajua kuna situation kama hiyo utajua vipi?
Naam.
Mtu kama huyo ashawapiga watu wengi. Sasa yeye ni mmoja wao aliotandikwa.
Ndio.
Ushaona? Sasa katika kufuatilizia maskini, he was a very good boy. Lakini akapigwa 20 million. We don't know how many brothers.
Na amezitoa wapi 20 million?
Ushaona? Wallahi ni hivyo, kuomba kwenye families, kwenye nini. Alhasil it was a very serious situation amenieleza, na hii ni kitu ambayo imekithiri kwa a lot of people bro. Ni wingi sana bro.
I think sababu kubwa inayopelekea Alakh Ahmed ni vijana kutaka pesa ya haraka.
Naam.
Manake sasa tuishi katika zama ambao kama unavyosema mara nyingi katika alfadh zako, Dynamic world.
Dynamic world. Kabisa.
Ni kwamba watu wamekuwa speed kidogo. Subhanallah, huenda ikawa ni katika dalili za kiyama. Manake masaa imekuwa ni mafupi pia. Mtu aweza kusema jana tu subhanallah tulikuwa katika mwaka mpya, leo tumaliza mwaka. Subhanallah.
Kweli.
Hata watu ambao hawana waweza kuona katika zile WhatsApp, mtu ametumia audio anapiga times 2. Mtu hana time pengine kusikiza ile audio dakika 7 8.
Times two, hakuna time. Ndio.
Tayeb, watu wamekuwa na uwepesi wa yani kupelekesha mambo. So vijana pengine they don't want kuenda ile extra mile kutafuta ile riziki ya halal.
Kweli kabisa.
Amechezewa akili na rafiki fulani, amesikia mahali fulani, pengine kuna mpaka wale ambao ni watapeli, atamuonesha mpaka screenshots, bana, kumbe hii kitu inafaa.
Kweli.
So kijana hakaya akamakinika, swala la kwanza akajiuliza, je, hii ni kulingana na sheria? Je, sheria inaruhusu? Na wako vijana wengi, Alakh Ahmad, alhamdulillah naweza kusema, ambao wanatuuliza maswali kama haya.
Ndio.
Wale ambao tuko karibu na wao, marafiki, wanauliza, je, hii kitu yafaa? Nakumbuka one of the trips tulikuwa nayo ya Umra just last year, nilikuwa na lakh mmoja, pengine si munasib kutaja jina lake, lakini nakumbuka siku hiyo subhanallah ilikuwa ni tumechelewa kupumzika.
Ndio.
Siku ya pili kuna fajr na tuna program after fajr.
Ndio.
So nilikuwa nataka kupanda juu nipumzike, akanishika mkono chini tu pale kwa lobby, akaniambia, "Brother, can I have a minute?"
Ndio.
Akasema, subhanallah, hii ni kazi sisi tumejitolea kwa ajili ya Allah, kupumzika mbele mbele huko. Akasema tukae. So nilipokaa naye akawa yuko very stressful katika kazi yake. Kazi akija kunieleza ni hiyo forex. Na masha Allah alikuwa yuko very open minded katika kujieleza na pia kupokea my advice. So I think miongoni mwa things ambao we are planning to kuzitackle katika this podcast ni issues kama hizo insha Allah.
Naam, bro, business aside, mental health issue kubwa katika community right now. It's something ambayo wazazi wetu wa kitambo ukiwauliza sahii ambao wameishi kitambo maisha yao, there was nothing like mental health, sijui depression. Bro, mtoto akiumwa na kichwa tu akwambia yuko depressed sahii. Social media imekuja. Kijana akiangalia social media influencer ambayo yuko kwenye TikTok, kwenye Instagram, life yake ambayo anaiperceive kwenye screen very different from what yeye mwenyewe anaishi. Ushaona? Unaona kijana akienda kwa mzazi anataka makubwa, mke kwa mume anataka makubwa, ukija kwa majirani the same thing, yani kukorofishana majirani kwa majirani, baba na mtoto, imekuwa big issue. Nafikiria hii incident niliyoelezea, kuna kijana mimi nililetewa 13 year old bro, mzazi wake alimleta afanywe counseling pale kwetu Mewa, na mimi nilikuwa hapo. Kijana amefukuzwa na mwalimu, amepatikana anatumia sigara.
Naam.
Mzazi kwanza alipoingia tu, bana, mwalimu ana issue na mtoto wangu, mtoto wangu atumii kitu hichi kitu. Kamwambia mzee, taratibu, umemleta kwa ajili ya counseling, kaa kando, let me talk to this boy. Basi nikafunga mlango, nikamuuliza yule kijana, first of all environment nikamwekea kuwa whatever you'll speak here with me itabaki hapa hapa, so there's nothing that I'm going to disclose kwa mzazi wako, nataka kukusaidia. And if utakuwa hutaki kuzungumza, utakataa kusema wewe kutumia sigara, mi siwezi kukubali kusaini barua kuwa uende skuli. Bas subhanallah, yule kijana akazungumza maneno pale kuhusiana na mzee wake. The time mzee haji, mzee alikuwa ni mtu wa kulewa sana. Yule kijana katika kuzungumza akanielezea, wacha sigara, bangi na vitu vingine chungu nzima yuatumia bro, 13 year old, sijui ni 14 year old. Na what's worse sasa hapa, na hii ni kwa community yetu, according to statistics bro, itakushangaza, kijana akiishi kwenye familia wanaotumia mihadarati, percentage kubwa sana yeye pia atatumia mihadarati. Na huyu kijana alikuwa affected na hiyo akiwa mdogo. Mzee anampatia shilingi 10, nenda kanunue sigara.
Huyo mzee alikuja pale kaiwalaumu.
Mzazi wake, chukua 10 kanunue sigara pale.
Allahu musta'an.
Mzee kijana yuenda yochukua, but kwenye akili yake anaelewa kitu gani?
Aona kama ametumwa tomato vile.
This tomato, this is normal. Ushaona? Na this is what is happening kwa community yetu. Chukua kanunue jaba pale la 50. Ushaona? Kijana yuaenda yonunua, alafu baada ya hapo kijana sasa anakulia kwenye mazingira kwa hiki kitu kina ni normal yani kutumia. Ushaona? Na pia kwenye relationship sasa nitakuja kwako, I'm sure hii ushakumbana nao sana, baina ya mzazi na kijana.
What's wrong katika community yetu? Simu zinapigwa bro, unasikia mtoto azungumzi na mzazi kabisa, hanisikizi mimi kichwa wala miguu huyu mtoto. Mzazi ni kulalamika tu, but when you sit down and with the boy you see something, kuna problem between them. So sijui issue kubwa ni kitu gani katika community yetu, bro?
Wallahi mimi naweza kusema Alakh Ahmad, hili jambo ni janga kwa hakika, na twatakiwa sisi pia inshallah kupanga session, na alikuwa tumeipanga walillahi alhamd. Tutakuwa na sessions kadhaa itakazoangazia mambo na mental health, mambo na alaka baina ya mzazi na mtoto wake, mambo na kama ulivyosema drug abuse. So hizo zote zi katika list ya kuzungumza, lakini kwa haraka pengine kugusia nukta kama hii ni kwamba naweza kusema pia asilimia kubwa ya wazazi they don't know how to deal with their children. Ni kwamba mzazi pengine uslub aliotumia au aliotumiwa yeye alipokuwa yeye ni mdogo na mzazi wake, he wants to implement the same katika kumlea yule mtoto wa sasa ambaye ni mtoto kama wanavyosema wenyewe wa .com, lakini wa siku hizi wanaitwa wa 5G. Sijui kama Swahili kuna kubwa zaidi ya hapo. Hakuna, sio?
6G, Hakuna 6G.
Hakuna 6G inshallah. Kwa hivyo itakuja hiyo.
Tatengeneza software.
Almuhim ni kwamba wazazi pengine, na mimi ni mmoja wao, Naam.
Na mimi pia.
Kwa hivyo sisi pengine hatutaki kujiboresha katika kuangalia asalibu na njia mpya za kumlea yule mtoto. Mtoto wa sasa yuwakuwa affected au anakuwa anaathirika si kwa mzazi peke yake kama ulivyosema, pengine amemwona mzazi wake watumia. Siku hizi mtoto anakaa katika YouTube. Pengine mtoto ambaye ni wa miaka 4, 5, wewe umemwekea TV kama mzazi ili uwe jikoni pale ukipika bila kupata usumbufu fulani. Yule mtoto anakaa anaangalia vibonzo. Kitambo vibonzo kusema la kweli zilikuwa innocent. Naam, kama kina Tom and Jerry na kina tonani Pink Panther, nani mwingine? Swahili wazijua mambo yake mpaka leo.
Mambo yake iko vizuri.
Huwa halali mpaka angalia. Tayib.
Mickey Mouse.
Almuhim ni kwamba vibonzo vya siku hizi, kwa mfano kwa haraka nataja Cocomelon, zile zinakuwa na athari kubwa katika fahamu ya yule mtoto. Kwa hivyo mtoto anaanza tasarufat kadhaa pale nyumbani, unaanza kushangaa, babako hakuwa hivi, mamako hakuwa hivi, umempata nani wewe mtoto?
Ndio. Kumbe Cocomelon.
Kwa hivyo kumbe ni Cocomelon. Naam, wewe umemwekea pale, ukamwekea na sauti vizuri, ukaona amekaa mashallah, mtoto asumbui, lakini kumbe anaathirika with time.
Subhanallah. True. Mashallah.
So kama wazazi, solution ni kwamba sisi tukae tusome. Unajua mara nyingi huwa hatupendi sisi kusoma, kusema la kweli, jamii zetu si jamii za kusoma. Naam, tunaposoma tutajiboresha mambo mingi sana. Na insha Allahu taala through hizi podcast tuna nia kubwa sana kutackle such issues. Tulete watu ambao ni professionals, madaktari, walimu, psychologists, ili waje watuangazie mambo kama haya na vipi tutaweza kutackle vitu kama hivi inshallah.
Naam, barakallah fik. Tukifunga na the last question, bro. Katika maisha yako lazima kuna situations ambazo umepitia wewe kama Ibrahim, changamoto, ups, downs, but the question comes like this: what is the best decision ambayo wewe ushawahi kuifanya kama Ibrahim?
Kwa hakika naweza kusema kwamba kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. This was the best decision ever. Walillahi alhamdu wal minna, kwa sababu kama unavyoelewa Alakh Ahmad, na mimi pengine naweza kusema it's good kueleza ili pengine kumotisha yule anayenisikiliza kwamba sisi hatukukulia katika namna tulivyo hivi sasa. Na tunaelewa kwamba vijana wengi wanapitikiwa na wave kama hii, especially katika ile age ya adolescence.
Stage, yeah.
Aiwa, ile it's a very critical stage ambaye pia mzazi anatakiwa aielewe kwamba hii stage kila binadamu yaipitia. So at that stage, afa Allahu amma salaf, hatukuwa kama vile tulivyo hivi sasa, lakini ikafika siku ambapo tuliamua na sisi pia tuwe miongoni mwa wale ambao watakaoacha athari. Na subhanallah, katika mambo ambayo imenigusa sana ni kisa cha yule ndege aliyekuwa sababu ya kusilimisha watu. Ndege yupi? Yule aliyeleta salamu kwa Nabillahi Suleiman alayhi salam.
Yule ndege, Nabillahi Suleiman,
Naam, alikuwa ni sababu ile ndege ya kusilimisha pengine community nzima.
Alayhi salam,
Swali ikaja hivi, Aiwa.
Anaitwa Hudhud, sio? Naam.
Ikiwa huyu hudhud, huyu ndege alikuwa na athari na impact ya kuongoza watu, je, wewe binadamu ambaye Mwenyezi Mungu amekukirimu? Allah anasema walaqad karramna bani Adam. Sasa wewe utaishi hapa duniani without any impact. Umekuja duniani, umeishi miaka ya kuishi, ukaondoka, hukuacha any impact. So hiyo kwa hakika ilikuwa ni sababu ya mimi ku make that decision ya kushikamana na hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuisoma mpaka leo twasoma, lillahi alhamd, bado sisi ni wanafunzi.
Kabisa.
Na we are trying our best kuifikisha kile kichache ambacho tumekipata in a better way, in a good way, kuwafikia vijana wenzetu wale ambao ni wadogo, tunajaribu how tunaweza kuattract na wao pia waipende dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Katika dini.
So naweza kusema kwa ufupi kabisa, hii ndo ilikuwa ni my best decision. Na mi naomba Alakh Ahmad, ile swali pia nikuregeshee.
Do. My best decision.
Yes.
Saraha, unajua shataja kuhusiana na dini. My best decision, my wife.
Allahu akbar.
Wallahi.
Tayyib.
Yes, it's true. Kila mtu elezea decision yake, sio na uniwai hapo kwa hapo.
Ndio.
My wife. Na subhanallah, through Pious Path.
Mashallah.
Brothers.
Mashallah. Sasa hapa nataka kidogo tubadilishe setup.
Tuweke red red hivi.
Tuweke romantic kidogo, eh.
Yes, my wife, because I can say ukipata mke ambaye yuko na wewe nyumbani, ana stick na family, your boys ama your daughters, unajua wako safe, bro, you have nothing in this world ambayo itakuworry. Na ukiangalia pia kwa kisa cha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, Ukiangalia alipofikiwa na mtihani wa kupatiwa ile wahi mara ya kwanza, nani ndo alikuwa amesimama na yeye wakati ulimwengu na wale wote ambao wa karibu yake, familia yake walikuwa wamemkataa?
Wasallam. Mke wake Khadija radhiallahu anha.
Mke wake Khadija radhiallahu. So nafikiria kwa hiyo tu nafikiria itakuwa ni tosha hapo. Nafikiria my best decision was my wife, na alhamdulillah Allah tupatie thabat sote.
Mashallah. Amin ya Rab. Amin ya Rab.
Naam, nafikiria itakuwa, naona Suhaili wacheka sana, hujaoa utafika bro that time. Nafikiria itakuwa tumefika kikomo wa episode yetu kama hii, na nasaha kwa ndugu zangu wanaotutazama, ukitaka kujua vipi utaitendea kazi dini yako katika kila nyanja ya maisha yako, hakikisha uko stay tuned na podcast yetu ama program yetu kama hii. Hakikisha umelike, subscribe na ukaweka notification bell on ili kuweza kupata updates za podcast kama hii.
Subscribe.
Shukran, jazakumullah khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.